Na mtazamaji wa CG Online TV, pembeni yangu kuna nyumba ya Mzee Rajabu Ali iliyopo katika mtaa wa Kapaya, kata ya Ng'ambo, halmashauri ya manispaa ya Tabora. Na tumefika hapa, kuna tukio ambalo limetokea mapema leo, alfajiri ya leo, ambapo inasemekana kuna vijana wawili waliiba pikipiki mtaa wa Mwanza Road na kisha kuileta kuhifadhi katika nyumba hii ya Mzee Rajabu Ali. Tunazungumza na wananchi ambao wameshuhudia tukio hilo. Mmoja kati ya vijana hao inasemekana amechomwa moto na ameuawa, kwa maana amepigwa na wananchi wenye hasira kali ambao waliongozwa na kundi la bodaboda ambao hawajajulikana walitokea wapi, lakini inasemekana pikipiki hii imetokea Mwanza Road. Sasa tunazungumza na wananchi ambao wameshuhudia tukio hilo kuhusiana na tukio hili
Naitwa Ramadhani Adamu Kalutwa, ni mkazi wa eneo hili na pili ni napake hapa Salkembo namba 1. Mimi awamu ya kwanza kabisa nilikuwa nimepeleka abiria. Katika kupeleka abiria sasa ninarejea nikapishana na pikipiki nyingi sana, maana tumepishania hapa pale Barcelona pale. Sasa nikajiuliza huku juu kuna nini? Nikafikiria labda ni harusi, kwa sababu sisi bodaboda tunapo uona mpunga huwa tunasara, tunakimbizana na nini na kadhalika. Sasa ninafika hapo na paki pikipiki, naona kuna watu wanaingia humu ndani, kuna mtu kachukua pikipiki, kuna mtu kaweka pikipiki humu ndani. Basi sasa ndio tukasogea, katika kusogea ndio tukaona sasa yule kijana, mimi kwa kweli yule kijana simfahamu. Tena nilisikia kwamba pikipiki hiyo imetoka wapi? Imetoka Mwanza Road. Hizo ndizo taarifa ambazo zimepita kwenye masikio yangu, lakini sijaweza kukaa na dereva mwenzangu nikaweza kumhoji au kumuuliza kwamba hii pikipiki imeibiwa imetoka kwenye kijiwe cha kijiwe gani.
na wanavyodai iliibiwa usiku wa kuamkia leo.
Nasikia kwamba imeibiwa mnamo muda wa saa 9 ndipo imeibiwa pikipiki hiyo. Sasa katika kufuatilia sasa wao walivyokuwa kieleza kwamba imeenda ng'ambo. Katika kufuatilia ng'ambo sasa sijajua kwamba miongoni mwa wale waliokuja hapa na wale ambao wanaoishi humu ndani, kwa sababu hata humu ndani wanaishi mabodaboda. Sasa sijajua kwamba je, walikuwa wanafahamiana na wale wa kule au inakuwaje? Umeshanielewa vizuri. Kwa
Tukio hili limetokea, kuna mtu aligonga mlango, ilikuwa saa 11:21. Alivyogonga mlango, mimi nikasikia, mimi sikutoka. Baada nikamwambia jamani, nani anagonga mlango? Mbona anagonga kwa nguvu? Alivyogonga mlango, sasa huyu mpangaji wangu akafungua mlango. Muona mtu mgeni lakini simjui. Mimi nikaimulika pikipiki nikasema labda hii pikipiki ya Ali. Mimi nikatoka nikaenda kukojoa.
Yeah, hiyo pikipiki ni ya kila siku ambayo uliiona. Yaani inakaa hapo.
Ali waga analaza pikipiki. Ali. Waga analaza pikipiki. Sasa mimi nimeiona pikipiki moja, mimi kwa kweli sielewi. Mimi nimeondoka mapema tu saa 1. Nilivyoondoka mapema nimeenda kwa mdogo wangu. Baada ya kufika kule, na kaka naongea naye kwa sababu yeye nyumba yenyewe imebomoka kule. Nikakaa naongea naye, akapigiwa simu, Mwashamba akampigia simu hivi. Alivyompigia simu akasema nyumba inavunjwa huku, kuna mwizi yuko humu. Umeona? Mimi ndio nikaja nikakimbia nikakuta wagodogo, nikakuta mwizi anapigwa, mimi sielewi. Mimi ndio hilo.
Na haumfahamu kabisa huyo kijana aliyeleta pikipiki.
Huyo kijana
Aliyeshikwa na pikipiki.
mimi simjui. Simjui kabisa.
Na ulipohoji wapangaji wako walisema nini?
Wapangaji wangu wote wameondoka, mpangaji wangu mwingine huyo hapa. Wote wameondoka, mimi sijui. Mwingine anakuja huyo baba. Ndio anakuja, amempigia simu anakuja, mimi sijui kinachoendelea.
Kwa majina ni mwenyekiti, naitwa Juma Karume Msaka. Kauli yangu ni kwamba nimekwisha sema toka muda mrefu, ni kwamba ninachokikataza mimi ni yale mauaji. Mimi napigania kelele sana nini mauaji. Ni kweli mwizi kama mwizi anatakiwa akamatwe, apelekwe wapi? Polisi, apelekwe serikalini, sio auawe, adhalilishwe hadharani, anachomwa moto hadharani. Mimi ni serikali, vitu kama hivyo sivifurahii. Ndio maana nilifikia maamuzi ya kuchukua baada ya kusikia wamemfanya hivi, wamemchoma moto, si wanamfanya, ibidi nije pale. Nilipofika pale, pamoja na kuwa naumwa, lakini ibidi nije kuja kumzima moto. Nikamzima moto yule kijana aliyekufa, pamoja na kuwa kafa ndio, lakini ikabidi Mimi nimzime nini moto. Kwa hiyo masuala ya kuchomana moto hapana, kama mwenyekiti siyapendi. Ni kweli, pigeni, kamateni mwizi, pelekeni polisi. Ndio maana polisi ipo.
Wito wako ni upi kwa wananchi wako?
Wito wangu watu wanatakiwa wafanye kazi. Nahitaji wananchi wangu wafanye kazi, yaani vijana wajitume, wajitume wafanye kazi. Matukio kama ya hivi hayapendezi, ya kuuana uana.
Lakini mwenyekiti, ushahidi ulipatikana kwamba pikipiki ambao walikuwa wanaitafuta waliipata wale walikuwa wanaitafuta?
Kwa taarifa niliyoikuta, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa niko nyumbani naumwa. Taarifa niliyoipata kwamba pikipiki wameipata hapa kwenye hii nyumba,
Na pikipiki hiyo ipo wapi kwa sasa?
hata sijui kwamba inaonekana imebebwa na wale wenye pikipiki.
Polisi walipokuja hawakuikuta kabisa, na wale vijana wale.
Polisi hawajaikuta pikipiki.
Wala kundi la bodaboda lilokuja kulikuta?
Polisi kwa kweli tutawasingizia. Polisi hawajakuta pikipiki hiyo, hawaijui pikipiki aina gani. Wao wenyewe polisi wanaiuliza hiyo pikipiki ni aina gani. Mtaa wa ng'ambo huko sio, hatoki ng'ambo. Inasemekana kwa taarifa zangu mimi ninazozipata, inasemekana wanatokea wapi? Mwanza Road. Huyo kijana aliyeuawa.
Alafu mmoja sio amempeleka kituo.
Kumbe walikuwa wawili sasa. Walikuwa wawili.
Mmoja wamempeleka kituoni, mmoja ameuawa.
Ndio
Aliyeuawa ndio huyo wamemchoma moto, ndio huo moto nikauzima mimi.
mwenyekiti, cha kujiuliza kwamba mtu ambaye hafahamiki kwenye eneo lako anakuja anapewa makazi, nini hasa hapa kinaenda?
Sio afahamiki. Anafahamika yule mzee ambaye yuko hapa, anakaa hapa na watoto wake.
Kumbe kwenye hii nyumba yule mpangaji mmoja anawafahamu hao vijana wenye pikipiki.
Ina maana inaonekana yule mzee na hatujampata mpaka sasa hivi.
Alitoka mapema.
Hata sasa hivi hata mimi mwenyewe hapa sasa hivi namtafuta yule mzee simpati, ambaye ndio amesababisha matatizo, matukio haya. Na huyo mzee ndio inasemekana alifungulia hiyo pikipiki, aliifungulia saa 11 ikaingizwa humu ndani. Namtafuta huyo mzee sijampata mpaka sasa hivi.
Asubuhi alikuwepo yule mke wake. Mimi kaniambia,
Hayupo, anakuja, amempigia simu.
Anakuja huyo mzee.
wameniambia saa 10 ya usiku ndio wameingia huko.
Huyo mzee yuko wapi?
Yuko kule kwenye biashara zake kule, anauza karanga kule.
Sasa si ndio matatizo kama haya makubwa ya namna hii. Yuko wapi?
Yeye yuko huko kaenda.
Hii ndio shida mwenyekiti, kukaa na watu hatuwafahamu mtaani. Hawajitambulishi kwa mwenyekiti wa mtaa.
Mimi kwanza naweza nikasema kwamba naweza nikaulaumu uongozi. Uongozi na ulaumu kwa sababu hasa panapotokea matukio kama haya, basi ndipo anajulikana mwenyekiti, anajulikana mjumbe, anajulikana balozi, anajulikana kiongozi wa aina yoyote. Kwa sababu hata wenye majumba mnapokuwa mnapangisha watu, mwe mnajitahidi kuwapeleka kwa viongozi wa mtaa mnaoishi. Kwa sababu matukio kama haya wao wanakuwa hawayatambui, wanayaona tu yametokea. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kwa watu wenye majumba yao, si kwa nyumba hii tu, sehemu yoyote ile, ukishamuona mtu humfahamu, humuelewi, cha kufanya ni kwamba nenda kamripoti kwa mwenyekiti, mwenyekiti amhoji ametoka wapi, na tupate historia ya kula alikoishi, alikuwa naishije. Kwa sababu leo limetokea hapa, hatujajua hatima ya hili tatizo ni hatima gani. Kwa sababu leo hii mwenyekiti tunamuuliza, sina imani kwamba hata watu tangu wamekaa ndani ya nyumba hii hata mwenyekiti anajua muda wamekaa.
Hata siwajui.
Umeona kitu kama hicho?
Yaani hatuwajui.
Mjumbe kama mjumbe haujui wameishi muda gani.
Mimi simjui.
Sasa limetokea la kutokea. Je, swali, wananchi kama wananchi sasa tulioshuhudia, tulaumu akina nani, viongozi au tulaumu yule mpangaji aliyoko ndani ya nyumba hii?
Sasa kwa taarifa hapa kwa hali ilivyo, mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Kapaya kila siku natoa taarifa kwa wakazi wa mtaani kwangu kwamba wanapopata wapangaji watoe nini? Watoe taarifa. Watoe taarifa. Na hizo taarifa huyo mpangaji anayekuja huwa mimi na maswali ya kumhoji, kwa sababu kwanza unatakiwa uje na barua ulikotoka. Huyo mtu aje na barua ya alikotoka. Ni maswala ambayo kila siku nawaambia, hata hawa wanajua, huyu hapa anajua, huyu hapa ndio watoto wa mwenye nyumba, hawa hapa, huyu hapa mmoja. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti huwa nasimama katika haki zangu za kimwenyekiti wangu wa kisheria, kiserikali.